Wagalatia 6
Verses 7 and 8.
mstari wa 7 na 8
And it says, "Do not be deceived,
nasema, usidanganyike,
and God cannot be mocked.
na Mungu haidhihakiwi,
For a man
kwa sababu mwanadamu
reaps what he has sown.
anavuna kila ambacho amepanda.
If a man sows in the flesh,
Kama mtu anapanda katika mwili,
he will reap destruction."
atavuna uharibifu.
Now listen, destruction is the destiny.
Sikiliza, uharibifu ni hatima.
And if a man sows in the spirit,
Na kama mtu anapanda kwa roho,
he will reap eternal life.
yeye atafuna ama atavuna uzima wa milele.
So eternal life
Uzima wa milele
is a destiny.
hiyo ni hatima.
So the Bible is talking about two destinies.
Sasa Biblia inazungumzia kuhusu hatima mbili.
Come on. The Bible is talking about two destinies.
Sikiliza, Biblia inazungumzia kuhusu hatima mbili.
And that's why we have been singing Amua, Amua mwenyewe, amua.
Na hivi
Unaamua nini? Unaamua destiny. Unaamua nini? Unaamua nini?
destiny.
There is the destiny of destruction.
Kuna hatima ya uharibifu,
And there is the destiny of eternal life.
kuna hatima ya uzima wa milele.
So you decide.
Sasa uamue, amua, amua.
You decide. You decide. Amen.
Amen.
Can we be seated?
Wacha tuketi.
A pastor, preacher, said, there are three ways we can sow.
Mchungaji Victor amesema kuna njia tatu ambazo tunaweza panda.
We can sow in our thoughts.
Tunaweza panda katika mawazo yetu.
And I want you to listen.
Naomba usikilize.
We can sow in our thoughts.
Tunaweza panda katika mawazo,
We can sow in our words.
tunaweza panda katika maneno,
Or we can sow in our deeds.
ama tupande katika matendo.
There is a popular saying,
Kuna kusema kule kwa kawaida
popular, maarufu, popular.
maarufu,
A popular person ni mtu mwenye umaarufu. There is a popular saying
kuna msemo wa maarufu
which I want all of us to know.
ila ambayo nataka kila mmoja wetu ajue.
And I've told the media team to write it. So can we have it on the screen?
Nimeambia media waiandike, tafadhali iweke pale.
Remove my picture. I don't want my picture there.
Toa picha yangu.
I don't want to be seen. I want the words to be seen.
Sitaki nionekane, nataka maneno yaonekane.
Sow a thought, and that's not the spelling of thought.
Panda kwa mawazo na
Panda wazo.
panda wazo,
Sow a thought,
panda wazo
reap an action.
na uvune kitendo.
If you sow a thought,
Kama utapanda wazo,
you will reap an action.
utavuna kitendo.
Whatsoever you think
Kile ambacho unafikiria
will result into an action.
italeta matokeo ya kitendo.
If you think
Kama utafikiria
that you want to commit suicide,
kwamba unataka ujitoe uhai,
you will attempt to commit suicide.
utajaribu kujitoa uhai.
And some of you have done that before,
Na baadhi yetu wamefanya hivyo hapo mwanzoni, wamefanya hivyo.
probably. So, if you sow a thought,
Kama unapanda wazo,
you will reap an action.
utavuna kitendo.
And if you sow an action, can we have the next one?
Kama utapanda Kitendo, acha tupate ile ya kuongeza.
You reap a habit.
Unavuna tabia.
You sow an action.
Unapanda kitendo.
Oh, it was good. And then you do it again.
Oh, ilikuwa nzuri, kisha unafanya tena.
Oh, it was good. You do it again.
Ilikuwa nzuri, unafanya tena.
Oh, it was good. You do it again.
Ilikuwa nzuri, unatenda tena.
Oh, it was good. You do it again.
Unaendelea tena.
Oh, it was good. You will reap a habit.
Wewe utavuna tabia.
You will reap a habit.
Utavuna tabia.
And usually, psychologists will tell you it's very, very difficult to break a habit.
Na kikawaida wanasaikolojia wanakuambia ni ngumu sana kuvunja tabia.
And if you sow a habit,
Kama utapanda
if you sow a habit,
tabia, kama utapanda tabia,
you'll reap a character.
utavuna character. Ni tabia.
Kwa Kiswahili nasema tabia, lakini nimekuwa ninatazama kwa mtandao na wanasema ni hunu. Jina safi la character ni hunu. Unaitofautisha na habit ambayo ni tabia. Hunu. H-U-N-H-U. I repeat, H-U-N-H-U. Hunu. Kila mtu aseme hunu.
Hunu.
Rudia tena.
Hunu.
Na tena.
Hunu.
Njeri, rudia. Eh? Angel, rudia. Very good. Listen, a habit is something you do repeatedly.
Tabia ni kile kitu unafanya kila wakati.
And the moment you will sow that habit,
Na utakapopanda tu hiyo tabia,
you will reap a character.
utavuna hunu.
It becomes you.
Inakuwa wewe.
A character is you.
Hunu ni wewe.
Are you getting that?
Je, unapata hiyo?
A character is you.
Hunu ni wewe.
It becomes ingrained in you and it becomes part of you.
Inakuwa ndani mwako na inakuwa ni sehemu yako.
And if you sow a character,
Na kama utapanda hunu,
you reap a destiny.
utavuna hatima.
Oh, I talked about two destinies.
Niliongelea kuhusu hatima mbili.
The destiny of destruction
Hatima ya uharibifu,
and the destiny of eternal life.
hatima ya maisha ya uzima milele.
It depends on whatever character you have.
Inategemea na tabia ambayo uko nayo.
Do you have a godly character?
Je, wewe una tabia ya kiungu?
Oh, you will reap the destiny of eternal life.
Wewe utavuna hatima ya maisha ya milele.
Do you have a worldly character?
Je, wewe uko na tabia za kidunia?
Oh, you will reap the destiny of destruction.
Wewe utavuna hatima ya uharibifu.
Destiny of destruction.
Hatima ya uharibifu.
So once again,
Tena,
sow a thought,
panda wazo,
reap an action.
vuna kitendo.
Sow an action,
Panda kitendo,
reap a habit.
vuna tabia.
And sow a habit,
Panda tabia,
reap a character.
vuna hunu.
And sow a character,
Sasa panda hunu, wevuna hatima.
reap a destiny. I'm just summarizing what you have preached.
Ninamalizia tu yale ambayo mchungaji Zipi Prictor amehubiri.
There is also another popular saying,
Kuna pia msemo wa kimaarufu,
watch your thoughts
Angalia mawazo yako,
for they become words.
sababu yatakuwa maneno.
Your thoughts become words.
Mawazo yako yanakuwa maneno.
When you begin to think about things,
Unapoanza kufikiria kuhusu vitu, unaanza kuzungumza kuvihusu.
you begin to talk about them. So watch your thoughts,
Sasa wewe tazama mawazo yako, sababu yanakuwa maneno.
for they become words. And watch your words,
Kisha tazama maneno yako, sababu yanakuwa vitendo.
for they become actions. What you say, you begin to do.
Kile ambacho unasema unaanza kukifanya.
What you say, you begin to do.
Kile ambacho unasema unaanza kukifanya.
We, nitakuua, nitakuua.
Nitakuua, nitakuua.
You say that.
Umesema hivyo, mwishowe unaua.
Finally, unaua. Wabaluya tunasema ndakurumula. Ndakurumula.
Nitakupa. Aha.
Watch your actions,
Tazama sana vitendo zako,
for they become a habit.
sababu itakuwa tabia.
Watch your actions,
Tazama matendo yako, sababu yanakuwa tabia.
for they become a habit. And again, it is very, very difficult to break a habit.
Tena ni vigumu sana kuvunja tabia.
It is very, very difficult to break a habit.
Ni vigumu sana kuvunja tabia.
I repeat.
Narudia,
It is very, very difficult to break a habit.
ni vigumu sana kuvunja tabia.
If you meet a smoker,
Kama utakutana na
a person who smokes cigarettes, atakwambia nimejaribu kuacha kuvuta sigara nimeshindwa.
yule ambaye anavuta sigara,
Sijui kama mmesikia mambo kama hayo.
amen, yeah,
Eh? Because it's a habit.
sababu ni tabia, ni tabia.
It's a habit. And you see even the spelling of habit. H-A-B-I-T. Let's delete H. What are you left with?
A bit, a bit,
Yeah? Let's delete A.
tuondoe a
What are you left with?
bit,
Let's delete B. What are you left with? It still remains. It still remains. It.
inabaki.
Habit. Remove H. You want to do it a bit. Remove B. Just beat. Remove B. It. You want to do it.
Aha.
You want to do it.
Unataka ufanye.
Listen, it is very, very difficult to break a habit.
Sikiliza, ni ngumu sana kuvunja tabia.
So watch your action,
Sasa tazama vitendo zako,
for it becomes a habit.
sababu inakuwa tabia.
And watch your habit,
Angalia tabia,
for it becomes a character.
sababu inakuwa ni hunu.
Your habit begets a character.
Tabia yako inakuwa ni hunu, inazaa hunu.
In Azar. Your habit begets character.
Tabia inazaa hunu.
So watch your habit,
Tazama sana tabia, sababu inazaa hunu.
for it becomes a character. And watch your character,
Natazama hunu,
for it becomes a destiny.
sababu inaleta hatima.
Your character
Hunu
becomes a destiny.
inakuwa hatima.
And what's your destiny?
Na nini hatima?
Is it destruction
Je, ni uharibifu
or is it eternal life?
ama uzima wa milele?
Is it destruction
Je, ni uharibifu
or is it eternal life?
ama ni uzima wa milele?
Do not be deceived.
Usidanganyike,
And God cannot be mocked.
na Mungu hadhihakiwi.
A man reaps what he sows.
Mtu anavuna kila ambacho amekipanda.
If he sows in the flesh,
Kama atapanda katika mwili,
he will reap destruction.
atavuna uharibifu.
That's a destiny.
Hiyo ndiyo hatima.
And if a man sows
Na kama mtu atapanda katika roho,
in the spirit, he will reap eternal life.
atavuna maisha milele.
That's a destiny.
Hiyo ni hatima.
Thank you, Pastor.
Asante mtumishi.
If there is anyone who is happy in this world,
Kama kuna mtu ambaye yuko na furaha katika hii dunia,
is a man called Bishop Michael Olonyi Musale.
ni mtu ambaye anaitwa Askofu Michael Olonyi Musalia.
Because I am seeing people grow in the things of God.
Sababu naona watu wanakuwa katika vitu za Mungu.
That has always been my heart's desire.
Hiyo imekuwa sana ni tamanio ama tamaa ya moyo wangu, kuona watu wakikua,
To see people grow, to see people know God more,
kuona watu wakijua Mungu sana,
to see people understand the Bible more.
kuona watu wana kuelewa Biblia sana.
Where is Pastor Esther?
Je, yuwapi mchungaji Esther?
When Pastor Esther stood to teach the word this morning,
Wakati mchungaji Esther alisimama kufunza neno asubuhi ya leo,
sit, sit, Pastor Esther. I tapped Pastor Zippy
nilimkuza mchungaji Zipi
and I said to Pastor Zippy,
na nikamwambia mchungaji Zipi,
"Do you see the importance of going to Bible college?"
je, umeona umuhimu wa kuenda katika chuo cha kibibilia?
You see, Pastor Esther is a student of the Bible.
Mchungaji Esther ni mwanafunzi katika chuo cha kibibilia.
We have a Bible college teacher who comes here to teach the pastors of this church.
Tuko na mwalimu wa chuo ya kibibilia ambaye anakuja kufunza wachungaji wa kanisa.
It's only Pastor Zippy who goes to Bungoma.
Ni mchungaji Zipi tu anaenda Bungoma,
But the rest of the pastors take their studies here.
lakini wachungaji wengine wote wanachukua masomo yao hapa.
And it's just one semester that Pastor Esther has been in Bible college, and I'm already seeing the difference.
Ni sehemu tu ya kwanza ambayo mchungaji Esther amekuwa na nimeona tayari utofauti, utofauti mkubwa.
A huge difference. She has taught the Word of God in a very mature way.
Amefunza neno la Mungu katika njia ya kukua, ya ukomavu.
And so the pastors who are studying theology, I really encourage you to do that. Eh?
Sasa wale wachungaji ambao mnapitia katika masomo ya kibibilia na watia moyo waendelee.
That is what God wants. Multiplication.
Ile ndiyo Mungu anataka kusidisha, kusidisha.
Multiplication. Not just one person, Bishop Michael come and preach. Bishop Michael come and teach. Bishop Michael come and do this and that. No, we want multiplication.
Sio
Many more people doing it.
si mtu mmoja tu, Askofu Michael, ni watu wengi wakuwa wanakifanya.
Thank you, Pastor Esther.
Asante sana mchungaji Esther.
Na mlionaje ile Kiingereza yake?
Aha.
Eh? Si mmeiona?
Yeah.
You see, ile